Mipaka. Wananchi wanaosafiri kupitia mpaka wa Horohoro wilayani Mkinga mkoani Tanga wameiomba serikali kuwasaidia ili waweze kusafirisha bidhaa zao kama ilivyokuwa awali. Taarifa zaidi na Betha Mwambela.
Hapa ni katika mpaka wa Horohoro, mpaka unaounganisha nchi jirani ya Kenya pamoja na Tanzania kwa mkoa wa Tanga kupitia wilaya ya Mkinga. Lengo la TBC kufika mahali hapa ni kutaka kuona hali ilivyo. Si kawaida mahali hapa kukuta watu wachache au magari machache.
Tupeleke gari zikaguliwe, alafu tuziache Kenya, si nyingine tukakataa. Kuna nyingine zimebaki kule upande wa Kenya, kuna nyingine zimebaki upande wa Tanzania, ambao si tuliamua kwamba si gari zetu hatupeleke. Kama imeshindikana, bora gari zetu zibaki wapi? Kenya. Wapi? Tanzania.
Ombi langu kwa serikali, najua kama boda unakuwa kama kuna ushirikiano baina ya boda hii na boda nyingine, ili kuwe kuna solution ya hili jambo, aidha kama tuende ama sisi tupimwe, tukishakupimwa tuendelee kufanya kazi.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amefika katika mpaka huo ili kujionea hali halisi.
Sisi ambacho tumeelekeza kituo cha Horohoro cha msingi sana, kwanza ni kuendelea kuwapa ushirikiano wasafiri wote na wasafirishaji wote wanaotoka upande wa Kenya kuja Tanzania na wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya, kwamba kama ambavyo tumekuwa na ushirikiano na mahusiano mazuri namna ya kuwapokea wageni wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya na wanaotoka Kenya kuja upande wa Tanzania, tuendelee vile vile kuwapa ushirikiano.
Jonathan Budenu ni mganga mkuu wa mkoa wa Tanga. Hapa anatoa rai kwa watu waliopo mahali hapo.
Kwanza wanatakiwa waondoe mikusanyiko na kuondoa kwamba sehemu watakazokaa wakati wanasubiria majibu ya huko jirani kama wanakwenda, then wakae katika sehemu ambayo kwamba ina nafasi nzuri na kuondoa misongamano.
Kisha nikataka kujua swala la usalama wa watu na mali zao wakiwa mahali hapo.
Wale wanaodhani kwamba kipindi hiki kinaweza kikawa ni kipindi cha wao kujinufaisha kwa njia za mkato, kwa kuwa tu kuna magari mengi yenye bidhaa yako hapa mpakani, wanakosea, kwa sababu ulinzi umeimarishwa kwa kiwango cha kutosha, lakini pia tunategemea kuongeza nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba hiyo nafasi haipatikani.
Kuongezwa kwa masharti ya kupita upande wa Kenya kunafuatia kuwepo kwa ugonjwa wa korona uliozikumba nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Betha Mwambela, TBC.
Shukran Betha Mwambela kwa taarifa hiyo.